Refresh.
Hello, what's good, my beautiful people? It's another week and we are back on Refresh with Wasafi TV, another Monday. Lakini kabla hatujaendelea, of course, this is Aliyah. Niko hapa naanza na good news kutoka Infinix Note 11 and Note 11 Pro ambayo tayari ipo sokoni. Niloishika hapa ni Note 11 ambayo of course ni simu moja ya kijanja sana, kuanzia features zake, kila kitu kuhusiana na hii simu. Huwa tukinunua simu kitu cha kwanza kuangalia ni kamera, sio? Sasa katika kamera yake ni megapixel 50 ambayo ina uwezo wa kurekodi video HD, kuchukua picha, video muda wowote, whether ni mchana ama ni usiku, na bado picha yako ikatoka na quality nzuri. Ila pia battery yake ina uwezo kukaa na charge kwa muda mrefu, 24 hours, ni wewe tu vile unavyotumia simu yako, lakini sio simu ambayo utakuwa ukichomeka kwenye charge muda wote. Nope. Katika Infinix Note 11 and Note 11 Pro basi ondoa kabisa shaka kuhusiana na swala zima la battery au swala zima la charge kuisha. Lakini kingine ni storage yake ambayo ni GB 128, lakini pia RAM ni GB 4, inatosha kabisa wewe kuchukua picha, kurekodi video, kudownload applications na vitu kama hivyo. So make sure you grab yours. Hii ndo Infinix Note 11 and Note 11 Pro ambayo tayari ipo sokoni as we're speaking. So enjoy. Okay, lakini pia nakukumbusha kuhusiana na bonge moja la tour kutoka Serengeti Premium Light ambapo ni DJ Compi Winners Tour inayokujia msimu huu wa sikukuu katika mikoa 6 tofauti, tukianza Arusha, Mbeya, Mwanza, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. So make sure you do not miss. Hii ni bonge moja la tour, just tell a friend to tell a friend. Kutakuwa na mvua ya burudani kutoka kwa legendary DJs, wasanii mbalimbali, bila kusahau celebrities tofauti tofauti ambao utakutana nao, kupiga ma selfie, ma story and stuff like that. So it's party after party after party after party. Make sure you do not miss. For more details, fuatilia kupitia mitandao yao ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Serengeti Premium Light. Stepping on Refresh, tukianza na story ya kwanza kutoka hapa Tanzania. Well, kwanza acha nikupe recap ya kile ambacho kiliendelea this weekend. Tunafahamu ilikuwa ni Swahili Fashion Week season 14 ambayo imeanza siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili ambayo ilikuwa siku ya jana. And hii inakuwaga ni jukwaa la kuonesha mavazi na mitindo pamoja na tuzo mbalimbali zinatolewa kwa wale wana mitindo kupitia sekta mbalimbali. Kwa hivyo it went down and we were live kupitia Wasafi TV on YouTube pamoja na kwenye TV. Kama ulimiss, ukienda pale YouTube utakuta kuanzia day 1 mpaka day 3 ambayo ilikuwa inafanyika the Swahili Fashion Week. Of course, kwa safari hii tumeshuhudia wana mitindo mbalimbali over 92 na zaidi ambao walipita katika jukwaa la Swahili Fashion Week kutoka ndani na nje ya nchi ili kuweza kuonesha mitindo yao mbalimbali, which it was very very interesting. Lakini sizungumze sana, tulipata nafasi ya kuzungumza na Mustafa Hassanali, muhusika mwenyewe, mwanzilishi wa Swahili Fashion Week, na alikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kikubwa zaidi tulitaka kujua katika hii jukwaa kuna baadhi ya wanamitindo ambao kwa safari hii hatukuwaona na kuna baadhi ya wanamitindo maarufu ambao sisi tunawafahamu hatuwaonagi wakiwa wanapita katika au wakiwa wanaonyesha mitindo yao katika jukwaa la Swahili Fashion Week. Tatizo linakuwa wapi?
Swala la nzima la wabunifu kushiriki au kutoshiriki ni hiari yao. Sisi Swahili Fashion mwaka jana tulikuwa na wabunifu kutoka Tanzania kama 36. Mwaka huu tuna just na kwa ujumla wote wabunifu chipukizi, wabunifu kutoka nje na wabunifu wa Tanzania, tulikuwa na wabunifu 55 mwaka jana. Mwaka huu tuna wabunifu 92, ikiwemo wanawake 26, wabunifu chipukizi 10 na wengine kutoka nje ya nchi na wabobea kutoka Tanzania. Hiyo dhahiri shairi unaonyesha kwamba mwitiko wa Swahili Fashion Week imeongezeka. Unaweza kumchukua farasi kwenye dimbwi la maji, kulazimisha kunywa huwezi. Na hiyo ni jukwaa ambayo imetengenezwa kwa ajili ya wabunifu kutumia fursa. So kama mbunifu ameamua kwamba mwaka huu hataki kushiriki, sio kwamba hataki kushiriki, kuna sababu unaweza kuwa tofauti tofauti. Mojawapo kwamba amechukua break, umeelewa? Kwenye lugha ya Kiingereza sabbatical leave, umeelewa? Kuna wabunifu ambao kuna sababu inaweza kuwa nyingi tu, umenielewa? So wabunifu na kuzuri ni kwamba retention rate yetu ni kubwa sana. Kwa mfano tuna mbunifu ambayo anaitwa Jamila Baraswai. Tangu Swahili Fashion imeanza 2008 mfululizo, mwaka nenda mwaka rudi anashiriki. Lakini kuna mbunifu anaitwa Kiki ambaye alifunga show. Yeye anaonyesha tangu 2012 mfululizo. Umeelewa? Then kuna mbunifu anaitwa Bahati Zanzibar. 2012 alianza Swahili Fashion Week. Mwaka huu pia alionyesha, lakini mwaka jana tu hakuonyesha. Lakini si amerudi mwaka huu. So na kuna wabunifu kama Kulwa, nani nani, Shabazz wanaonyesha, lakini mwaka huu Shabazz hajaonyesha. So lakini ana sababu zake binafsi. So hiyo ni jukwaa, akitumia faida kwake, asitumia hainipunguzishi wala hainizidishi, kwa sababu hiyo ni jukwaa ipo, tumetengeneza 2008. Sasa mimi mwenyewe sionyeshi kwenye hiyo jukwaa hii, kwa sababu hiyo jukwaa nimetengeneza kwa ajili ya wabunifu wengine, na kuna wabunifu wengi tu wenye majina makubwa hawajawahi kushiriki kwenye jukwaa la Swahili Fashion Week, na mwaliko wao inaenda kila mwaka, nenda rudi. Labda wanaona kwamba hiyo jukwaa sio kwa ajili yao. So huwezi kumlazimisha mtu yoyote, na mimi nimeshasema siwezi kubembeleza, kumlazimisha.
Okay, lakini sasa kuna tuzo za Swahili Fashion Week pia ambazo zinakuwepo na watu mbalimbali wanakuwa wanashinda, si ndio? Sasa maneno ambayo yanaendelea, walimwengu wanadai kuna watu ambao wanakuwa wanachaguliwa, yaani huwezi kupata tuzo kama hauna kiconnection fulani hivi na watu wa karibu na Swahili Fashion Week, kwamba yani nyingi zinakuwa zinatolewa kwa kujuana. Of course ni vitu ambavyo vinaongelewa, ila wewe tunataka kusikia kutoka kwako. What do you have to say?
Sehemu yoyote, hata kwenye siasa, hata kwenye muziki, hata kwenye tamthilia, ukikosa lazima usinzie. Sorry to say this, mpenzi wako akikuacha utaanza kumlalamikia yeye, umeelewa? Lakini hujui kwamba wewe ndio ulikuwa chanzo cha yeye kukuacha. Utamwambia ndugu washikaji zangu kwamba mimi aliniacha kwa sababu sikuwa namlinda. Utamwambia? Wezi hafai, sijui malaya tu, utaanza kusema hivyo. Like, so unajua sio kosa lako hiyo, ni hulka ya sisi binadamu. You get me? Nikikunyoshea kidole, angalia ngapi zinanifuatilia. 4 zinaniashiria mimi. Nikikufanyia hivi wewe wewe wewe, 4 inaniambia kwamba kumbe ni mimi nina tatizo, kwa maana ni kunyoshea kidole wewe. Umenielewa? So haya mambo ya tuzo, umeelewa, ni kubwa sana, cha kwanza. Na kadri mwaka inavyoendelea, hata mtandao wa jamii inaendelea, umeelewa? Na hata lazima tufanye mabadiliko kwenye tuzo. Kwa mfano, mwaka jana tulianza stylish music video na tumeanza costumes, umeelewa? Kwa mfano mwaka jana nitasema tu, kuna tamthilia ikaniletea demand letter, kwa sababu walinominitiwa, wakaniletea demand letter kwamba unilipia fidia za mabilioni ya shilingi kwa sababu niliweka jina lao pale. Nikasema kweli tumefika hapa, hasara ni yao. Unajua mtu yote akishinda wala asiposhinda hainipunguzishi hainizidishi. Kwa sababu gani? Tangu tulianza hiyo tuzo, tuna kampuni ya mkaguzi, kwa Kiingereza inaitwa auditors, na wao wanahesabu, wao wanaangalia, wanapitia, wanaamua kwamba huyu anastahiki kushiriki kwa uwezo wa kura. Nakumbuka baba yetu na mama yetu ni nani? Baraza la Sanaa. Kila mwaka tunatathmini faili yetu iko kila mwaka inaongezeka tu. You get me? So watu watasema oh, huyu hafai, huyu hafai. Hata mara nyingine mimi nashangaa huyu alishindaje, umeelewa? Lakini mimi ni nani? Nobody. It is a platform. Jukwaa tulitengeneza, ni tuzo imetengenezwa. Kama watu wanaona kwamba tuzo zetu hazina maana, si watengenezea, kwani shida? Soko huru, umeelewa? Ni kama TV yenu, mtu anaona hawa TV hawa wanapendelea watu fulani, basi sio anze yako, Kwani kuna shida?
Na kukumbusha kuendelea kutumia mafuta ya Radiant popote pale katika nywele zako. Hakikisha haukosi haya mafuta, yanamaliza matatizo yote ya nywele, kama ni nywele kukatika, mba, ngozi kuwa kavu na vingine vingi. So make sure you do not miss mafuta haya ya Radiant katika makorokoro yako pale kwenye dressing table. Yanapatikana Tanzania nzima, maduka yote, saluni zote kwa bei sawa na bure. Ila pia make sure to Vodacom, of course, mtandao super pekee Tanzania wanakupatia mambo super pekee, na Vodacom wapo tayari kuhakikisha dunia ya kesho inakuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza.
Refresh.